Ni sehemu ya pili ya New Year New Us. Kama wewe hujaitazama sehemu ya kwanza, nimekokea link sehemu ya comment na nimeipini kabisa. Pia hapo juu hiyo link inayopita unaweza kuibonyeza uweze kutazama sehemu ya kwanza, kisha uje kuitazama hii sehemu ya pili. Turudi kwenye story yetu bana. Baada ya kuingia ndani na kupita masaa machache, wapo kwenye kikao cha dharura hapa ndani. Bibi anasema samahani sana kwa sijawahi kukwambia kama nilikuwa na mahusiano namna gani na Drill. BK anasema awe aache tu, yashapita. Bibi anasema unapaswa kunisikiliza kwanza nimalize. Bibi anasema nimekosea sana, naomba msamaha wako. Pia sikujua kuwa kumbe nilishapata ujauzito, sijui ingekuwaje kama ungeniumiza au ungemuumiza mtoto. Mwamba BK anasema nisamehe sana mke wangu na kamwe haitokuja kujirudia tena. Wanasameheana na kupiga story mbili tatu, na bibi anasema kuwa kashawasiliana na daktari, kwa hiyo kuna ratiba ya kwenda kukutana naye. Je, yuko tayari kwenda na yeye? Mwamba BK anasema hakuna tatizo. Na asubuhi ya leo upande wa ofisini, bibi Tatiana anachukua vitu vyake na Silas anasema umenitia aibu sana kwa tukio ulilofanya. Matusi alimwagika sana hapa, na Tatiana anasema kwamba mwambie bosi wako kwamba hii haijaisha, kisha akatembea. Tunamwona Tabita anaingia hapa na kutaka kuonana na BK, ila mwamba Cyrus anasema ngoja nikupe chai ya asubuhi na mapema. Cyrus anasema kwanza mwamba hawezi kuja, cha pili yuko na mkewe na inaonesha wanapendana sana, wako home tu. Kingine mwamba mkewe ni mjamzito, najua hiyo taarifa ni mbaya sana kwako. Bidada kusikia hivyo tu akatembea hapa. Cyrus kwake ni shangwe tu, koza hawapendani sana na huyu bidada. Na leo Cyrus na BK wako ofisini na Cyrus anamwambia kuwa kashampata mtu atakayekaa nafasi ya Tatiana na ni mzuri kwenye kazi hizi. Upande huu tunamwona bidada Iman karudi kwenye kudesign nguo na yupo hapa na partner wake wa kazi. Mara anatokea mwamba mmoja kuitwa D Evans, balobalo fulani hivi. Mwamba anasema sikujua kuwa kuna mwanamke, nilikuwa nabadilisha nguo. Jordan anawatambulisha kuwa huyu ni mteja wao mpya na D Evans anatambulishwa kuwa Iman ni business partner wa hapa. Mwamba alitoa hongera sana kwa bibie kwa umbo zuri, ila bibie alisema nimeolewa, kisha bidada akawaaga na kutembea. Upande wa Tabita yuko hapa anajaribu kumpigia BK, ndio hivyo tena ampati. Anaingia mtandaoni anaona post ya BK na Iman, penzi limenoga sana na wamepost TBT yao. Upande huu wa pili tunamwona BK na Iman wako hospitali kucheki afya ya mtoto. Na upande wa ofisini leo kuna kikao kuwa wamepata msanii mpya wa kike kwenye upande wa kurap, na bibi anaingia hapa na kuonesha uwezo wake na lebo ikampitisha mazima kujiunga na lebo hiyo. Usiku wa leo lebo inazindua albamu ya msanii wao. Tabita anaingia hapa na mkewe BK yupo kwenye huu uzinduzi wa album, wanaruka pari hapa na kuenjoy kwa pamoja, ila Imani anamwambia mumewe kuwa amechoka anahitaji kwenda home, ila BK anasema twende wote. Imani anasema wewe endelea na pati hii, mimi nitakusubiri nyumbani. Imani na BK wanatoka nje wanafanya mazungumzo mawili matatu. Imani anasema amechoka kuulizwa DM na kujibu SMS anazotumiwa mitandaoni kuhusu yeye na mumewe, na kwa kuwa wamealikwa kwenye kipindi cha television cha mahusiano, kwa nini wasiende kuweka wazi kuwa nao wako kwenye furaha? BK anasema sipendi masuala yangu ya ndoa niweke hadharani. Imani anasema kufanya hivi itakuwa jambo jema kwako kutoongelewa kwenye mitandao tena. BK anakubali na anaondoka hapa. Anafika hapa Tabita anamuita na kumsimamisha na BK anasimama. Tabita anasema kwa nini upokee simu zangu wala kujibu SMS zangu? BK anasema nilijua tayari umeshapata mwanga kwa kile kinachoendelea kwenye akaunti zangu za social media, kwa mimi na mke wangu tuko sawa. Tabita anasema anatamani yeye awepo ubavuni. Mwamba anasema sahau kilichotokea ofisini na tulifanya makosa, kisha akatembea. Na leo wako live kwenye studio za television na mtangazaji anamuuliza Imani kama unaweza kufanya hivyo tena kwa kile ulichokiposti. Bibi Imani anasema nadhani mambo mengi ningefanya tofauti kama ningekuwa na nafasi, lakini hiyo ni sehemu ya ukuaji kiakili tu na sio kingine. Mtangazaji anasema Bakari, ungewashauri nini wanaume wengine huko nje? BK anasema ningewashauri tu kuwa waaminifu na uwazi zaidi ili uweze kukabiliana, na ndio unavyozidi kukomaa zaidi. Na nadhani tu kwamba tumefundishwa kuguswa kihisia, na hayo ndio yanaweza kuwa mawazo magumu kupelekea kuvunjika kwa mahusiano. Mtangazaji anasema kwa kuwa mbanga zote zilizotokea, je, kuna mpango wa kwenda kupumzika sehemu ya kusherehekea uhusiano wenu? BK anasema kwa kuwa tuna furaha sasa, kuna sehemu tunaenda kuchukua likizo fupi na tutakaa huko kwa muda kidogo. Wakaendelea kupiga story na kipindi kikaisha. Baada ya kipindi hichi kumalizika, BK anapokea simu na kwenda pembeni na Imani anajiweka sawa. Upande wa kioo anakuja producer wa kipindi hichi na kuongea na Imani na kumwambia kuwa kuna reality show ambayo angependa wao ndio wawe kipindi chao kipya. Bidada anasema ataongea na BK na Mwamba anasema kwa kuwa mumeo na mashabiki wengi itakuwa fursa ya kupiga pesa. Mara BK anaingia, mshikaji anatoka. BK anajiuliza vipi hapa? Na muda huu BK na Imani wapo kwenye pipa kuelekea mapumzikoni na wamefika kwenye mji huu, matembezi hapa na pale. Kiukweli wanaenjoy sana mixa kupiga picha na kuposti mitandaoni, lakini Imani akishika simu ya BK anakuta missed call za Tabita muda wote. Bidada anajiuliza kuna nini hapa? Upande wa Tatiana anamka asubuhi, anachukua simu yake anakuta post ya BK na mkewe Imani wanaenjoy, anashikwa na hasira sana, jazba kinoma. Anatoka hapa na kuingia kwenye ndinga yake, inaonyesha ana hasira sana leo. Anapiga simu na kukata tiketi ya ndege inayoenda Jamhuri ya Dominika haraka iwezekanavyo leo hii. Upande wa BK na Imani wako hapa wanapiga story mbili tatu, mara anaingia Tatiana. BK anamuuliza unafanya nini hapa? Tatiana anasema siko tayari kuificha siri yetu tena na sikuwahi kukusudia kuidharau ndoa yako, ila samahani sana. Imani anauliza anazungumza nini huyu BK? Na BK anasema anaongea upuuzi tu hapa. Tatiana anasema hakuna maana kukataa kile tulichokuwa nacho, hem tuweke wazi baby. Imani anasema mbona sikuelewi? Tatiana anasema ondoa shaka, ngoja nikuoneshe kitu. Anamuonesha ile video waliokuwa wanakisi, sintofahamu ikaanzia hapa Imani na BK. Tatiana anasema ana kitu cha kumuonesha bibi Imani. Tatiana anachukua simu yake na kumpa Imani, na BK anaamua kuivunja hapo hapo na kumwambia mkewe aondoke hapa. Zogo likawa limetawala sana hapa na BK anamchukua mkewe na kusepa hapa haraka. Na walipofika ndani hali ilikuwa sio shwari. Mwamba BK anajitetea kuwa alimtimua kazi kozi alikuwa anamjaribu. Imani anasema lakini hukuniambia kama mlikisi. Bibi Imani anaongeza neno na kusema mbona umevunja simu yake? Kabla hajajibu tu simu inaita, ni Tabita. Bibi anauliza huu ni nani anakupigia simu muda wote? BK anasema huu ni ex wangu, ananishawishi nimrudie ila mimi simtaki, nilisoma naye chuo kipindi cha nyuma. Bibi Imani anasema huyu alinifuata na kuniambia nisirudi kwako, kumbe mlikuwa wapenzi. Mwamba BK anasema kwa sasa hatuna uhusiano, hata ile video aliyokuwa anataka kuonyesha Tatiana ilikuwa nimekiss na huyu bibie, na Tatiana akamrekodi, ilikuwa ofisini kwangu. Bibi Imani anasema kwa hiyo mdomo wako ukitoka nje una kiss na kila mtu, je mimi nikiwa huko nje na kiss na kila mtu wewe ungejisikia vizuri? Bidada akaamua kusepa hapa. BK anamfuata Imani chumbani na kumwomba msamaha kwa kile kilichotokea, ila bibi Imani anaona kwake hajaridhishwa na kitendo alichofanya na anaamua kuondoka kabisa na kusitisha mapumziko yao. Na muda huu bibi Imani yuko hapa na marafiki zake mchana wa leo wanapata chakula cha mchana. Imani anatoka hapa na kwenda kuchukua barafu, ila anakutana na D Evans na wanasalimiana na kuanza kupiga story, ila mshikaji anachombeza chombeza kidogo kidogo. Jordan anaona marafiki zake Imani wanasogea hadi kipande hichi, wanamzongazonga. Mwamba anaona wasije wakazingua hapa, anamwaga pesa, wanatimka hapo. Mwamba anapata fursa ya kuzungumza na Imani. Imani anasema hakuna kitu asichokijua anacholenga, ila yeye ni mtiifu. Mwamba anasema itakuwa vizuri kama akipata namba yake kwa mawasiliano zaidi, na chochote anachoona anaweza kumsaidia. Pia namba yangu ipo kwa Jordan, atanipigia muda wowote. Kisha Mwamba akatembea. Upande wa BK kasharudi mtaani na anatuma voice note kwa Imani kuwa yeye kasharudi mjini na akipata muda baada ya chakula cha mchana wakutane nyumbani. Na usiku wa leo bibi Imani na BK wanalala bila mazungumzo yoyote kwenye kitanda hichi, yani kimeumana, hakuna hapi hapa. Leo msanii huyo kuitwa Bomsheri alikuwa anashoot video ya nyimbo yake, anakuja upande huu anakutana na BK na Cyrus, na BK anasema ngoma hii itawaka sana huko kitaa, na bibi anasema basi mkataba wake ongezeke kwa lebo hii. BK anasema ngoja tutoe ngoma hii kwanza. BK anapokea simu, Cyrus anasema inabidi umwamini Mr. BK, atakufanya uwe juu sana na weka imani yako kwake. BK anamaliza kuongea na simu, anamwambia Cyrus kuwa asimamie hiyo video na kila kitu kiwe sawa. Cyrus na Bomsheri wanatoka hapa. Baada ya kumaliza, bidada anaongea na BK na BK anamwahidi vitu vingi sana kwenye mziki wake, ila bibie akamueleza kiu yake kuwa kwenye mahusiano na yeye. BK anasema yeye yupo kwenye ndoa, kwa hiyo abaki kwenye kazi tu, ila bibie anaforce sana. Mama BK anamwambia na kuona kwamba utakuwa msanii mkubwa sana, ila kwa vitu unavyofanya sio vizuri, watakutumia sana kingono, ila kwangu nataka uwe msanii mkubwa sana. Kisha Mwamba akatembea. Sasa leo Mr. P ni producer wa vipindi vya television, kaja kukutana na BK na kumweleza kuwa hivi karibuni atazindua kipindi chake kipya cha reality show, na anaona Mr. BK na Imani wana watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo waingie kupiga pesa. Mwamba BK anasema hayuko tayari kufanya kipindi hicho kwa anahitaji maisha yake na biashara zake ziwe siri, sio kila kitu hadharani. Kamwe hakutakuwa na kamera kwenye nyumba yake kufanya upumbavu huo hata kwa pesa yoyote ile. Na kingine anamwambia kuwa kama atasikia kuwa anamshawishi mkewe, basi wao wataingia kwenye vita kubwa sana. Kisha Mwamba akatembea. Sasa leo Imani na BK wako nyumbani na marafiki zao wanacheza karata, ila rafiki yake Imani wa kuitwa Fabian si ndo akakinukisha hapa, akasema naona mnavocheza mchezo wa kuigiza mkigombana, Imani anaenda kulala kwa drill. BK akashtuka na kuuliza unazungumzia nini? Bidada akasema samahani, unajua nimelewa. BK akawaka hapa, washikaji zake wakaona wanyanyuke kidogo wasogee kando. BK anamuuliza ni kweli ulienda kwa drill na kulala? Imani anasema ndiyo, ila hatukufanya chochote cause nilikuwepo sebleni tu na nililala siku mbili tu pale nikaondoka. Rafiki yake na BK anahitaji kuongea na BK, ila BK anasema ampe dakika akae pembeni kidogo, ila Mwamba akamdokeza tu kwamba kama mkewe aliondoka alikaa mwezi, je ana uhakika vipi kuwa hiyo mimba ni ya kwake? Imani akawaka sana hapa. BK na Imani walibishana sana kuhusu yeye kulala na Drill, ila Imani anasema hakulala naye, na Imani anasema wampishe shetani cause hata yeye kafanya makosa kipindi yeye hayupo. Na Imani anapokea simu na kupata taarifa kwa mdogo wake anaumwa yuko hospitalini, anamwambia BK waende huko na wanatoka hapa. Wanafika hapa, Imani anamuuliza Mdogo wake kimetokea nini? Mdogo wake anaeleza kilichotokea club, walikuwa wamekunywa sana kupitiliza hadi kupoteza fahamu. Bibi Imani anamsisitiza kuwa yeye bado hajafikia umri wa miaka 18. BK anatoka nje, anawaacha Imani na mdogo wake hapa. BK anakuja hapa na kukaa, wanakuja wasanii wake na kuwaambia, nilijua nimewaacha vijana wawili kwa shemeji yangu, kumbe sijaacha mtu. Wasanii hawa wanajitetea kuwa kuna mwamba alikuja na hela zake alimchukua na sisi tulimwacha, ndio akatokea haya. Mara anaingia Imani na washikaji wanasepa. Imani anamueleza BK kuwa dokta alichosema kuwa pombe ilimzidia mpaka kupoteza fahamu. Imani anasema ana njaa, anataka kwenda kula, vipi waende wote? BK anasema yupo sawa na anasema yeye atabaki hapa, kwa hiyo Imani aende kisha arudi. Imani yuko hapa anapata chakula, anakuja D Evans na kutaka kujumuika naye, ila bibie Imani anasema ni mara nyingine tena nakwambia nimeolewa na pia kingine nina mimba, alafu nina furaha. D Evans anasema kama una furaha mbona upo hapa mwenyewe na uso wako unaonesha hauna furaha? Kisha mwamba akatembea. Leo asubuhi Imani anapokea simu na kuambiwa aingie mtandaoni, kuna video na trend muda huu. Imani anaingia anakuta yeye na D Evans wapo kwenye ule mgahawa wanaongea, na BK anaiangalia. Imani anasema huyu atakuwa yule producer wa kipindi cha reality show kafanya haya. BK anasema huyu mtu ni nani? Imani anasema huyu ni mteja mpya, ila hii kitu nafikiri kaiweka mtandaoni ni yule producer, ila huyu mtu sina mawasiliano naye kabisa. Imani anaamua kumpigia D Evans. D Evans anapoulizwa umeiona hiyo video? Evans anaingia kwenye mtandao na anaiona. Mama anasema kuna producer alinishawishi kufanya reality show kozi na mipunga mingi, ila kwa kitendo hichi hatujakubaliana kwa hatujaingia mkataba. Imani anasema basi inabidi uposti kuwa hatuna mahusiano na useme video hiyo imepostiwa bila ridhaa yako, na lengo la producer huyo ni kuharibu ndoa ya BK na Imani kozi walikataa kufanya naye kazi. Mwamba anasema nitafanya hivyo kozi kama nilivyokuambia kuwa nakupenda. Imani anasema nilishakwambia kuwa nimeolewa na sipo tayari kufanya huo uchafu. Jamaa anakubali na anasema akiamka atafanya hivyo kama anavyotaka. Akakata simu. Leo bibi Imani anaingia live kwenye mtandao na kuelezea kilichotokea kwenye mitandao ya kijamii kuwa sio kweli kuhusu yeye na D Evans kuwa ni mteja wake kwenye mavazi na pia wapo kwenye furaha sana yeye na mume wake. Upande wa pili D Evans anafanya kama alivyomwahidi Imani na yeye yuko live na kueleza kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo Boom anarekodi nyimbo yake mpya hapa, anamaliza anaongea na BK na BK anamuuliza Cyrus yuko wapi? Bidada anasema nimemwambia leo asiingie kabisa studio. BK anasema atajisikia vibaya sana kama binadamu. Bidada anasema Cyrus ni mshikaji wangu sana, pia ni meneja wangu, tunaishi vizuri sana. BK anasema Cyrus licha ya kuwa ni mtu wa mzaa sana, ila ni mtu poa sana, pia mwaminifu sana kwenye mahusiano. BK hapa anampakulia minyama mwanae, hata ukiwa naye itakuwa vizuri. Bidada anasema asante kwa ushauri wako. Dada anasema kuna kitu kwake hakiko sawa kwenye mwili wake, hajakaa vizuri, anaanza kujibebisha kidogo, anamsogelea mwamba kuachezesha makalio yake, mara akamshika mwamba maungoni. BK akasogea pembeni na kumwambia hawezi kufanya hivyo. Bidada anasema au wewe ni mtu wa upinde nini? Maana sijawahi kuona mwanaume yoyote kalikataa umbo langu zuri. BK anasema mimi ni mwanaume ambaye nimekamilika 100%, ila nao nimeamua kubaki njia kuu kwa mke wangu. Mimi nataka wewe utengeneze pesa na kipaji unacho, na sijui kama unanielewa. Bidada inabidi akubali, tuna naahidi watafanya kazi pamoja, waendelee kupiga mpunga. Upande wa pili Imani anakuja kwa producer na kumpa makavu yake, ila mwamba anaamua kumpa ofa kubwa ya mpunga bibie, ila bibie Imani kama anataka kukubali, ila moyo unagoma. Bibie Imani anasema haiwezekani kabisa kufanya hivyo. Mwamba anasema kipindi chenu kitakuwa na watu wengi, pia kuna mtu nitamuongeza, anakuja Tatiana hapa ndio atakuwa yupo kwenye kipindi hicho kuongeza chachu. Bibie anasema hayupo tayari kuigiza kwenye maisha ya ukweli. Mwamba anasema dunia ya sasa inaendeshwa kwa kiki zaidi. Bibie anagoma mazima na kutimka hapa. Baada ya mwezi mmoja kupita, wanaingia live na kuweka watu wazi kwa kile walichopitia mpaka sasa wako pamoja, na leo ni mwaka mpya kama hivi 2025, kuwatakia watu heri ya mwaka mpya. Sasa hivi wanakuja kivingine na hawatasikia tena drama mtandaoni, na wanatangaza kuwa wanatarajia kupata mtoto wa kike. Na mzigo wetu unaishia hapa, unaitwa New Year New Us. Hii ni namba 2 ya mwaka 2023. By the way, nawatakia heri ya mwaka mpya 2025, na huu ndio mzigo uliotufungulia mwaka. Tegemea vitu vizuri zaidi kutoka kwetu. Sauti uisikiayo ni ya Khalifa Kiliwale, ni Young Genius hapa ni Lofeli Mathematics, imeandaliwa na Akontinua Kizinga. Pongezi sana kwa wewe uliotazama video hii mwanzo mpaka mwisho, na kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tunakuomba subscribe, like, share na comment. Niambie umeonaje mzigo huu. Comment yako ni ya umuhimu sana kwetu. Tunapatikana TikTok, Instagram, Facebook, Telegram na X kwa jina la 255 nyumbani. Pia tuna group la WhatsApp, tumekuwekea link zote hapo chini. Asante, bye bye.